Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa idhini ya mashamba ya karafuu maarufu kama mashamba ya eka kupewa wakulima na wamiliki wanaoyahudumia badala ya mfumo wa sasa wa serikali kuwakodisha. Akizungumza na wananchi katika ziara yake inayoendelea kisiwani Pemba, Rais Mwinyi amesema serikali imefikia uamuzi huo baada ya kuona hakuna haja ya kuendelea na mfumo wa zamani wa kuwakodisha mashamba wakulima ilhali serikali haiyahudumii mashamba hayo. Katika hatua nyingine, Rais Mwinyi amesema lengo la kuwepo kwa daraja kwenye zao la karafuu ni kuhakikisha kwamba zao hilo linatunzwa na kupewa thamani ili bei yake iwe nzuri. Aidha, Rais Mwinyi amesema kuwa sheria ni muhimu ziwepo katika kazi yoyote, huku akiwahakikishia kuwa serikali itatafuta njia ya kuwalinda wachumaji wa karafuu. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu zao la karafuu na biashara inavyoendeshwa kwa ujumla, hasa kutokana na serikali kuweka utaratibu wa watu kwenda kupewa pesa zao benki pamoja na kulipwa pesa zao kupitia miamala ya simu.
Hili nalitizama kama ni ukwasi tena ulio mkubwa. Imekuwa serikali ina taasisi zake ambazo wameona kwamba zinakosa mapato kwa wingi. Sasa mara hii wanawalazimisha wananchi kwamba walipie mapato kwa lazima kwenye taasisi hizo, hususan benki. Kwa sababu benki unapofungua akaunti, ukiingiziwa kitu, unapokwenda toa kwenye akaunti ile, lazima kuna balance fulani wanakata kama benki. Lazima tu watakata, kama ni 1000, ni 2, ni 3, lakini watakata. Sote sisi wengi tuna akaunti, tunajua tunapoingiziwa pesa, tunajua kiwango anachokata benki. Kwa hivyo ile tumeigundua kama ni ukwasi wa kumdhalilisha huyo mwananchi, na inavyoonyesha hawa serikali mara hii na ilo shirika lao ilikuwa ile zao la karafuu hawalitaki. Kama vile walilazimishwa kwamba wanunue, lakini yaonesha ni kwamba walikuwa hawalitaki. Sasa baada ya kulazimishwa wamefanya mbinu za kwamba haya machungu wasipate wao peke yao, tupate na sie. Tumegawana machungu sie na wao. Wamtaabishe mtu kwa pesa zake, sijui akaunti, sijui nini, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. Lakini ujumbe wangu mimi niwajulishe bado. Mtangulizi wao aliyekuwa rais wa Zanzibar Dr. Shein alitwita wendaji magendo, akaenda akatuomba radhi. Akatuambia, jamaa, naona kwa kutumia nguvu tu sitayaweza kuzuia magendo, na waita tushauriane. Tukashauriana na tukamkubali, tukamkatisha magendo. Sasa ikiwa wanarudia kutufanyia tena inda ya aina hii, waandae hivyo vikosi hata waweze kutuzuia sisi tusende magendo, maana sisi hatutakubali. Tukiona tutadhalilishwa huku tutazinga njia mbadala. Tukiona kutadhalilishwa tutazinga njia mbadala. Hawana uwezo wa kutuzuia. Watengeneze kwa wataka karafuu, walitengeneze soko vizuri, wanunue kiuhakika. Kinyume chake wajiandae, sisi hatutauza, tutazinga njia mbadala.